Yote iko tayari kubadilisha bima ya afya NHIF hadi mamlaka ya afya ya kijamii SHA kuanzia Julai 1. Ni kauli ya waziri wa afya Daktari Susan Nakhumicha ambaye ametoa wito kwa Wakenya kujisajili kwa mpango mpya wa bima ya afya kwa jamii. Wananchi mbalimbali wanaunga mkono na wengine kupinga mkono kuhusu jambo hili. Waziri anahakikisha kuwa mfumo huo utaleta manufaa kwa wananchi wote.
I am comfortable that starting 1st of July, Kenyans now need to start registration into SHA, and besides registration, also pay for their medical insurance. It's important for people to register because one, the primary healthcare fund is being paid for by government, but you will not be able to access services if you are not registered.
Tuliweza kutangamana na baadhi ya wananchi, haya ndo maoni yao.
Kwa majina naitwa Christopher ama Spizo, unaona eh? Inabebea paraunda. Sasa hiyo maoni yako naniuliza ya NHIF, kitu ya kwanza unaona mtu akiwa na kadi hiyo kitu inasaidia sana. Unaona eh? Na kama wanaweza lilia mkulima mdogo watoe hiyo, wanasema sasa tuache kulipa punch tunalipa hiyo 3 so unaona iko better. At least mtu kama mimi mkulima mdogo naona anaweza saidika. Kwangu hiyo ni haina shida, iko sawa.
Sasa maoni yangu ni kuwa kama itakuwa inalipishwa 300, je, ule mtu wa kiwango ya chini kabisa, yani ule mtu ambaye ni Mkenya wa kawaida ambaye ni hustler, pengine anafanya kazi anapata 200 ama 300 kwa siku, ataweza kuafford hiyo card? Na je, hiyo card itaweza kumlipia kwa mfano kibahati mbaya apatwe na ugonjwa kama wa kansa ama apatwe na ugonjwa hatari yoyote, itaweza kumsimamia kama pengine referral hospital kama ile ya Kenyatta ama hospitali kama ya Aga Khan ama hospitali zingine kama vile tunavyosikia ziko kama Nairobi Hospital. Isiwe ni kadi ambayo itakuja kufanya ule mwananchi wa kawaida pale chini nyumbani ati awe anaenda kwa level 3 alafu anaitishwa card, na huyu mtu amezoea kununua ile kadi ya shilingi 10, anaandikiwa madawa alafu yeye anaenda kununua dawa huko nje.
Nafanya kazi hapa na bodaboda na concerning swali lenu kuhusu hizi bima serikali inapeana, heri ingekuwa kwa sababu unajua NHIF na hii ingine ni jina tu amechange. Mimi ningependa kusema aje, watu wakae tu na ile NHIF ikue kuna hii inaitwa ikue ni ya, kwa sababu nimesikia hii ni ya kutoka level 3 kutoka chini kurudi chini. Si wakuwe tu na ile tu hiyo kama ni hiyo NHIF, kwa sababu akileta hii sasa utakuta hata kama ulikuwa umelipia NHIF, sasa hii ile NHIF imeondoka. So mimi ningeomba tu serikali yale malipo ya 500 ni pesa nyingi, ishukishwe na ikuwe ni ya levels zote, kwa sababu kama hii universal healthcare ni ya kutoka level 3 kurudi chini. Kwa hivyo ukigojeka ukienda kama level 5 ama level 6 inamaanisha ya kwamba hautafanya nini? Hautahudumiwa. Na serikali ihakikisha ya kwamba ukitibiwa hakuna pesa unaenda kuitishwa kama uko covered na ile insurance. Uendi kwa hospitali uanze kuambiwa lazima uwekelee hii pesa. Wacha ile card ama ile cover ikusimamie.
Waziri wa Afya Nakhumicha anawaomba wananchi kujisajili katika huduma mpya ya afya NSSF inayolipiwa 300 ukilinganisha na huduma ya afya NHIF iliyolipiwa 500. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu Ann Wanjiku Ndung'u.